Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanakuambia kwamba kama Zuchu aliondoka kwa Diamond Platnumz, kama ambavyo nimetoka kuletea tetesi ni kwamba toka Tanasha Donna Oketch aje Tanzania, Zuchu hajawahi kukanyaga pale kwa Diamond Platnumz kwa sababu muda wote Tanasha yuko pale nyumbani. Kwa hiyo kama Tanasha uwepo wake ndo unamzuia Zuchu kukanyaga pale, inavyoonekana ni kwamba Zuchu basi ajiandae kutokanyaga kwa muda mrefu sana, kwa sababu ndo kwanza sasa hivi mapicha picha mavideo kama yote yameanza. Unaona bwana, na Diamond Platnumz anamkubali sana mtoto wake, na inavyoonekana ni siku nyingi alikuwa bado hajakaa naye kupiga piga story mbili tatu za hapa na pale, kuliwazana. Unajua tena kama baba na mtoto, ile chemistry lazima iwepo, au sio? Kwa hiyo kuna mavideo mbalimbali ambayo bwana yameendelea kupostiwa na yakimuonesha Diamond Platnumz akiwa na huyu mtoto wake. Mtoto inavyoonekana ni kwamba hata kama baba yake waga yuko mbali kwa muda mrefu, lakini ni anampenda na anamkumbuka na chemistry ipo, bond ipo kati ya baba na mtoto, hata kama hawajaonana muda mrefu, au sio? Kwa sababu unaweza ukaona kina Taraji kidogo anakuwa anawaogopa, kina Mama Dangote anakuwa anawaogopa, kina Esma anakuwa anawaogopa, lakini yuko very comfortable kwa babake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba baba ni baba, zile damu lazima zinakuwa zinavutana na nini. So yeah, hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa, Diamond Platnumz akijaribu kumfunza muziki na nini, alafu naambiwa Mama Dangote alisema kwamba haka katoto bwana tokea kakiwa katoto kadogo sana, kalikuwa kana kikisikia kipindi kile kanazaliwa kalikuwa kikisikia ile ngoma ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Ilikuwa kama hiyo, kama sio hiyo, ilikuwa ni kama sio wa alikuwa kama wa hivi kwamba bwana akisikia ile ngoma mtoto hata kama alikuwa amelala lazima ataamka, hata kama alikuwa amekaa lazima utaona kanaanza kutikisika. Kalikuwa bado ni kadogo sana. Unaona bwana, kama sio hiyo basi ni ile ya kwake pamoja na Fally Ipupa, lakini ni kati ya hizo ngoma mbili. So dogo naonekana anapenda mziki tokea mdogo, ndio maana hata Diamond Platnumz anajaribu kumpitisha pitisha kwenye vyombo vya mziki dogo ajuejue kupiga gitaa na nini. Unaweza ukashangaa dogo anakuja kuwa bonge la msanii huko mbeleni, you never know, au sio? Yeah, you never know. Kuna video hapa mimi nadhani tuiangalie tuweze kuona jinsi ambavyo mtoto alikuwa baba anajaribu kumfundisha fundisha kupiga gitaa, alafu nitarudi kukusomea comment za watu bondi ile watu bado wanawatakia heri ya siku yao kumbukumbu ya kuzaliwa. Ni huu mwezi wote, by the way, ni huu mwezi wote bado watu watawatakia heri ya siku yao kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyu hapa akaja tu akasema kwamba no, kabla ya comment tuangalie kwanza video.
What's that? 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 What's that?
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ndio mtoto wa Simba la Masimba Dangote. Happy birthday to NJ and happy birthday to Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz please marry Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba oh, happy birthday Simba la Masimba Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema happy birthday to Diamond Platnumz and his son Nasibu Junior. Kwa sababu kwamba Diamond ye usishindwe tafadhali kumposti pacha wako NJ kama ambavyo ulifanya kwa Tiffah. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema happy birthday to them. Tanasha give you the best gift. So huyu hapa anasema kwamba happy birthday to Simba, lakini Tanasha alimpatia zawadi njema kabisa ya kumpatia mtu wa kufanana naye. Happy birthday King. Yakaja akasema jamani jamani, happy birthday to you Diamond Platnumz and your son. Yakaja akasema wanafanana hadi mapozi, happy birthday kwao.
Yakaja akasema happy birthday to Simba Ramasimba Dangote and the little Lion NJ. Yakaja akasema happy birthday to father and son. Huyu akaja akasema happy birthday Diamond and Tom Kaka, happy birthday to them all. Huyu akaja akasema kuna muda nasemaga bongo bahati mbaya, ila nikikumbuka tuna Diamond Platnumz najifariji. Huyu akaja akasema kwamba ila Mungu Bwana na makusudi yake. Ae, kwa kuwa wanadamu hatujui ya kesho, ndo hivyo mama na mkamwana siku moja ya kuzaliwa, baba na mwana siku moja. Hii si kawaida. Allah na kusudi lake. Allah awape maisha marefu. Akaweka emoji ya love. Unaona bwana, so huyu hapa anaamini kwamba kuna kusudi fulani hivi ambalo lipo kwenye hii familia na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana anasema kwamba Allah na makusudi yake, haiwezekani mtoto na baba wao wanafanana siku zao za kuzaliwa, lakini pia mama na mkamwana ambaye ni mama na mkwe wawe pia wanafanana siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa. Kwa maana yake huyu hapa naamini labda one day Tanasha Donna Oketch akaolewa na Diamond Platnumz, you never know. Happy birthday to them all. Happy birthday to Simba and your son. Happiest birthday. Live long twins, dad and son. Happy birthday to NJ and D. Happy birthday. Happy birthday kwa mapacha hawa. Kweli kwao Simba family. Huyu akaja akasema happy birthday to you all. Happy birthday to them both. Roho za mama Dangote. Happy birthday to Simba na Masimba Dangote. Yakaja happy birthday to them all. Huyu akaja akasema happy birthday baba na mtoto. Happy birthday Simba na Masimba. Happy birthday to you both twin. Yakaja akasema kwamba happy birthday to Naseeb Junior and Diamond Platnumz. Happy birthday to Chibu family. Akaja akasema kwamba happy birthday the Nasibus. Akaja akasema mnaokimbia kwenye comment kuweni makini jamani, mnanikanyaga. Happy birthday to Tom Kaka. Happy birthday Vivuruge. Happy birthday mapacha.